Watchman, kuna kazi hapa. Anakuwa mwepesi kuambia yes. Dada wewe, shida yetu ya sisi kutokupata kazi hata kwa mawatchman, hata kwa ofisi, wewe unaenda kama wewe ukienda kule unaingia, hata hutaki kubisha, unaingia, umepita gate, watchman, hata hujamsalimia. Unataka watchman akupatie kazi, unaenda kwa ofisi fulani, ndio unafika kule sasa ile umekuta mlango umefungwa, ndio unakuja, askari, habari yako? Kwani nyumba hiyo ofisi yako huyo mtu kwani leo si ulipita kazi hakuna, umepoteza kazi mwenyewe. Maana ukoma wako bado umebebana naye. Kuna wale wamebeba ukoma mpaka za hasira, wanapotaka wakiambiwa kitu wamefura. Mtu wako tu Mungu hataki kuambiwa. Hiyo ni ukoma. Ukubali utakasike. Hiyo ukoma inakutesa, itakutoa kwa nyumba yako, utatoka utaenda. Ni kwa sababu ya ukoma, hasira. Hata mwingine anaweza ambia simama omba. Ana wameniona ni mimi, wameniona ni mimi, wameniona ni mimi, wameniona ni mimi. Kitamba kuja pale, kitamba kuja, kitamba swing, au swing, a swing, a swing. Hiyo ni ukoma, toa utakasike. Sana. Hata kama kuna maneno ya kusema, si usimame wewe. Wo, wamesema mzee Isaya simama. Simama omba. Ambia Mungu asante, hata kusema tu asante. Baba amesikia maombi. Kwani utapanga program ya maombi unaenda kuomba tu saa tisa? Look at you. Bwana Yesu apewe sifa. Na hizo ndio zinafunga maisha ya mwanadamu. Mwanadamu si kana kwamba Mungu hatusikii kilio chetu. Mungu anasikia, maana alituumba kwa mfano wake. Na hawezi kutaka sisi wanadamu tuteseke. Tunateseka ni kwa sababu ya kiburi zetu. Tunateseka ni kwa sababu hatutaki kuachilia ukoma tulizobeba. Bado tumezibeba tu. Maisha yetu yamekuwa vilio tu, bado umebebana na ukoma. Unasema mimi sitaweka chini, mimi nimezoea. Maisha yangu mimi nimezoea kukaa hivyo. That's not your life. Baada ya kuondolewa ukoma unafaa utakasike, maisha yabadilike, yawe mazuri. Na ndiposa ukasema kwa Yesu kuna raha. Mali iko mbinguni, maziwa asali iko mbinguni, vitu vizuri viko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Mimi nilikuwa nasikianga tu asali zamani, nilikuwa nasikianga tu asali. Sikuwa nimewahi onja asali. Lakini wakati niliingia kwa Yesu, na mimi nikajua asali, nikaanza kuonja asali. Asali ni Yesu. Na asali ile ya original yenyewe. Nikaanza kujua kumbe asali inakuanga tamu. Mimi sikuwa najua asali. Sikuwa najua Blue Band. Lakini Yesu amefanya nimejua hizi vitu. Wakati anasema utakapo kaa ndani ya Yesu akae ndani yako, utakula neema ya nchi. Na Yesu anafungua milango. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo inawezekana ukoma ulio nayo Mungu ataondoa. Ukimkubali huyu Yesu na utembee katika njia ya mafundisho na usimame na ujue siri ya Mungu ni nini, kuenda kanisani ni nini, siri ya Baba ni kumtolea, siri ya Mungu ni kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati mmoja wa mama nilikuwa ninafanya kazi sana ya hii kuwa wanasema kuosha manguo. Wamama wa kufua, mnajua mimi nilikuwa najua tu wamama wa kufua. Na tukawa tumeenda na dada mwingine pale Satellite, tukawa tunafua. Satellite tu hapo Nduraro hapo. No, not Nduraro, Ndwaro. Ndwaro. Nduraro. Kuna Ndwaro na kuna Nduraro. Nduraro ndio penye shule iko, si ndio? Nduraro. Maploti pale. Kulikuwa nyumba za mbao. Tulipofika mahali pale, nikakuta huyo mama ametoa manguo. Viatu tu peke yake inajaa mlima. Sweta za watoto, unajua tu kawaida na Mkikuyu poshori, nini takataka yote imejaa pale. Ingine iko mahali pale. Yaani nikamwambia mwenzangu, hii ndio kazi tumekuja kufanya hapa. Akaniambia, na isitoshe maji mnatoka nje ya gate, tunachota maji kule.
Nikasema, "He, Mungu, Mungu saidia." Hivi na imejaa. Tunawatumia watoto wa watu vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Siwezi kutumia mimi hata wangu mwenyewe ananioshea nguo hivyo. Tunatumia watoto wa watu vibaya. Na kwa mahali pale amekuja ametandika chini, amekaa, anataka muoshe hizo nguo, ikimaliza anapita kwa kamba, angalia imeng'ara haijang'ara. Basi nikawa najiuliza swali ya kwamba huyu mama jinsi anavyosimama akiangalia katika nguo, angelikuwa anapeleleza moyo wake, moyo wake huwe msafi vile jinsi anavyotaka hizo nguo zing'are. Nikapata watu wengi, sio wote, mtu anaingia kanisani lakini roho yake sio safi. Mtu anaingia kanisani roho yake ni chafu. Anaingia ni kwa sababu ni siku ya kanisa, wache niende nikatoa tu stress mahali pale, lakini moyo umebeba mambo machafu, roho ina uchafu, umechukia, umedharau. Hakunako siku moja tukawa tunatembea na huyu masheti hapo zamani, kama tunafanya huduma, hakunako kitu cha uchungu na cha madharau. Uende kwa mtu na upige mlango, na hiyo mlango na usikie sauti mtu aseme odi, karibu, na mtu aende jifiche ndani, asiseme. Hata uingie pale uombe maombi na umalize, yeye amenyamaza, ako tu kule ndani amenyamaza, ameambia mtoto aende waambie hawako. Unasema hiyo ni moyo safi, hiyo ni moyo chafu, utaingia naye jehanamu, utachoma. Na kama uko kwa hii dunia, utubu kabla uchome, maana kuna mbingu utaingia. Lazima utubu, hiyo ukoma ukuondokee, kale kapepo kako ndani kaondoke, ndiposa utakasike. Hata mtu anaweza kukutumia mtu hapo nakwambia, nenda kwa Aisha. Aisha nituma askofu mpale, ama nituma dada mahali pale, umwambie dada, mmekuja kufanya nini? Sasa ndio mnaniona. Roho chafu, tubu. Hatutadanganyana na wewe kwa huduma wa Mungu, na bali moyo wako umebeba ukoma, uko naye nyingi, utaniambukisha ukoma. Mimi sitaki ukoma, sikuzaliwa na ukoma. Hiyo ni ukoma mbaya. Ni nini unachokipanda ndani ya watoto wako? Unaweza kuona watoto wadogo, unaona hawaelewi chochote, lakini unapata mtoto anaelewa, mama yangu wageni wamekuja, mama yangu alipanga. Hata watoto wako utaanza kuona mtoto wako akiona wageni wanakuja, anaanza kushika. Unajua kuna wale wengine wanashikaga hivi. Ni roho ya mama yako. Ukoma. Ukoma. Hiyo ni ukoma. Ujue kwamba kuna kitu kile ambacho kinafanyikanga behind kwa hii nyumba, na mtoto ataanza kufuata zile mwenendo. Utafikiria anafundishwa nje, na ni wewe mama unafundisha huyu mtoto. Ukoma inaanza kushika huyu mtoto, unaanza kujiuliza, mtoto wangu nilimzaa vizuri, what ni nini kinachoendelea kwa mtoto wangu? Ile mbegu umewachilia ya ukoma. Endeni nyumbani mwa Mungu mtakasike. Ingieni kwa nyumba ya Mungu mjiwachilie. Wacheni Roho wa Bwana afanye kazi kwa maisha yenu. Msaada wetu ni mkubwa, unatoka kwa Mungu, na kwa Mungu kila kitu chochote kinawezekana. Kilicho kizito, kilicho kiepesi, kwa Mungu kinawezekana. Tusipendelee kulialia, tusipendelee yani kunung'unika. Kulialia ni kunung'unika, manung'uniko. Hata kama unasema tu leo uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hata hivyo sina. Lakini hata sina. Sina, wewe unaanga 24 seconds.
Umemkaribisha shetani wa ukoma, wa umaskini, wa vilio, na utalia siku zote. Saa zingine aibisha shetani, mwambie mimi niko nazo, mimi niko sawa, nimefunguliwa, nimebarikiwa. Imani kwa kile kitu, hata kile hujaona, sema amen, mimi nimebarikiwa, nimepokea. Lakini unapata mtu wa Mungu aseme amen na mimi sina, niende tu niseme tu amen na sina. Unajifungia baraka zako. Hata wewe ambaye unahitaji mtoto, wewe unahitaji kazi, amka asubuhi, toka, mwambie Mungu ni asante, naondoka kwa mlango, ninaenda kutafuta kazi, na ninajua kwamba before nitoka kwa mlango, asante Bwana kwa sababu umenipa kazi, ninakushukuru Mungu, asante Baba. Alafu uondoke uende uone kama utapata kazi. Mimi ninakuanga na damu mbaya tu, mimi damu yangu ya umbwa tu, damu yangu inakuanga tu mbaya. Ninajua hata nikitoka mimi sitapata. Tayari umeshajihubiria. Na wanasema maneno ya kinywa chako yanakufunga, yana nguvu. Maneno ya mdomo yako ina nguvu, inakufunga mwenyewe. Aya, unapopelekwa hiyo kazi, ukienda hiyo kazi, angalia umeingia kwa kazi mwenyewe. Wewe ukiona kule chumvi, kuna tuchupa twako tudogo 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 umeweka kwa kibeti. Chumvi umekata, umekata ka. Ukifika kwa sukari umekata ka. Ukifika kwa mafuta umekata ka. Ukifika kwa sabuni umechota ka. Ukifika kwa nini umekata ka. Kwa tishu umefungula, umebomola, umebomola, umeweka ka. Unataka baraka Yesu afungue, inatoka wapi? Na ukoma bado uko nao, umekatalia kwa mkono. Wengine mnatafuta kazi na ukoma, mmebeba madawa kwa matiti, unaenda nayo kazi. Ni kazi ya nani atakupea? Kazi ya nani anataka uende naye na madawa? Hakuna. Utakemewa mwezi moja, wiki moja, kazi imeisha. Angalieni sana kazi ya Mungu, tuheshimu na tuiogope. Tukubali ukoma, tuondoe, tutakasike. Kwa hizo vitu sita tusikiondoa, Mungu aingie ndani. Tunakuwa abasereze, mlokole wala umbeza musereze. Noba umusereze basi. Khali nechina wasana kuyaleleha, khali nusenaho, khali nuzia, hautaanguka. Hata imeteleza namna gani katikati ya maji, hata ukanyaga unapita. Wengine wanakuja wana ukoma uliondoka, ulitakasika. Wewe si mtu wa kulia tena, wewe mtu si wa kuama tena na kusema haya, haki Mungu moja, haki Mungu moja, mimi sikufanya haki ya Mungu, haki ya Mungu. Wewe umekuwa na Mungu wewe? Aro kwa mama umekuwa na Mungu? Yeah. Unachukua mpaka mtoto wenyewe unaenda kutingiza, unataka kupigana naye na amekuoa yeye ndio mwana, wewe ni mwanamke, unaenda kumshika, unataka kupigana naye. Wapi lini ukaona mwanamke anashika mwanamume mashati? Ulisikia hapo wapi? Ulisikia hii kitu wapi? Mwanamke anashika mwanamume shati, anataka kumpiga kofi. Ulisikia wapi? Kwa nini leo unaanza? Baba yako na mama yako uliona wakifanya hivi? Hawakufanya. Lakini wewe umeinuka tu. Umekuja na spiriti zako. Unataka kufanya vile unataka kufanya. Hiyo ni ukoma, tutoke ndani. Mungu atutawale maisha yetu, nyumba zetu zibadilike. Tuone Mungu akitembea. Tuone watoto wetu wakifanikiwa. Tuone maisha ya watoto wetu wakisoma. Tuone maisha ya watoto wetu, wazee wetu wakisonga mbali. Tuone tumejengewa nyumba zetu nyumbani. Unapotoka mahali hapo unajua unaenda wapi. Kuna mama yule ako hapa Nairobi. Yeye amekaa hata mambo ya nyumbani yeye hataki. Hataki kusikia maneno ya nyumbani. Na huyu mama wakati unapotoka mahali hapo kwenda nyumbani, shida huenda limetokea. Shida ni kawaida, hata tusema kati yako itakuwa lazima kufa kiko. Na hiyo ndio shida. Mambo mengine sio shida, shida ni kifo tu ndio tunajua. Lazima utaenda pale nyumbani. Watu wa kwenu watataka pale nyumbani. Wewe umekatalia Nairobi. Hata sahani hapa Nairobi haujanunua. Kikombe hapa Nairobi haujanunua.
Sufuria hapa Nairobi haujanunua. Enda nyumbani uone wakati shida imepatikana. Kila kitu utakuwa unatoa lazima unalipia. Watakwambia umukhasi aje na ikare na akakaa Lugulu. Oyo arali akaenda alienda kuishi kule, ulienda ukakaa Nairobi. Sasa Nairobi kuja sasa ufanye. Hata maji peke yake tu kuchotewa utalipa. Hata kifagio tu kuomba utalipa. Na sasa unachuanga huyu ni wa Nairobi. Unachezewangwa kama nini? Hakuna msamaha. Kama unakaa mahali hapa jipange mama. Mzee anapokuachia shilingi 1,000 jipange. Ukichukua chukua 200 weka kwa chama mahali. Nunua sahani weka mahali, nunua rukombe weka mahali, nunua sufuria weka mahali, nunua nikafagi weka mahali. Hizi mitungi za maji weka mahali. Watu wa zamani tulikuwa tunabeba na sio. Mtungi, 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 mtungi. Ikatoka mtungi tukakuja kwa ndoo zilikuwa za mabati, kulikuwa na kutepe. Wala ngangali tepe. Kutepe te hata ukitembea na kutoboka toboka tu hivi. Ukienda na maji na toboka toboka tu hivi. Sasa hizo maybe hata ugali hujakula vizuri sana. Sasa inabidi hata kama umeweka nusu, kitambo fika kwa nyumba utafika kama kako nusu. Lakini siku hizi maisha yamekuwa mepesi. Mtungi iko, unaweka maji, unafunga vizuri na karatasi na unaenda mbali. Tubadilishe maisha yetu, tushikilie ndoa zetu ziweze kujengeka katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Tukijenga nyumba zetu wa mama, hatuwezi tukalia. Tukijenga watoto wetu na hata na majirani, tujijenge. Hata kama Mkristo ambaye umeokoka, onyesha your character mzuri kwa plot kwamba umeokoka. Onyesheni njia nzuri ya kuokoka. Mtu mwokovu, matendo yako lazima yawe tofauti. Lakini mtu anapokuangalia anataka kufuata kanisani, matamshi yako tu hapa. Kile umetoa tu hapa, kinaudhi, kinauma. Inamaanisha ukoma bado iko, hujatoka ndani. Labda mama ameenda, umemaliza msalani, umemwaga maji ukifua. Ule mwingine amekuja, mama Shiko, hata kama umemwaga maji ya kufua, si ungemwaga pia na safi pia, kama bado unaendelea, at least mtoto anaweza ingia hapa, mtu anaweza ingia na teleza na kwani uliona nimemaliza kufua? Kwani uliona nimemaliza kufua? Sasa unaweza mwaga. Kwani lazima ni mwaga? Mama Shiko, unaweza rudia tena? Tena nimesisi nimefanya tena niseme. Si nilisema unaweza mwaga. Kwani lazima ni mwaga? Ukoma bado iko. Haijatoka.